Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Hiyo ndio ukweli, na asikize. Sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua.
Tuzi kwa mazishi na huyu Gachagua hajasaidia huyu mama, ametumia huyu mama alafu anamwachilia, alafu anatuma wajinga hapa Murango na Gacheri wakuje waharibu mazishi. Nimewaambia hapa hakuna kuharibu mazishi, na ndio maana nimewasimamisha saidia huyu mama na watoto wake, na huyu mama amekuwa akitumiwa na Rigathi Gachagua, alafu anatuma vijana hapo wakuje kunitisha mimi. Mimi sitishwangi. Hao vijana wake anatuma awapange vizuri, awapange vizuri. And you should be ashamed.
Katika mazishi hakuna siasa, wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga, tumekubali ili tusikane kwa amani. Mwenye amekuja kutusi watu ni Wamumbi, na ndio unaona sasa umma umekasirika, ukamwambia keti.
Kasirika sana maanake tumekuja hapa tukaambiwa hakuna siasa kwenye mazishi na Father Paul, na tukakubali sisi kama viongozi tukazungumza tukamaliza. Lakini yule MP wa Mathira, yule wa Mungu, akachukua microphone.
Gũikara thĩ, mwĩtĩkĩre gũikara thĩ. Ndĩramwĩtĩkĩra gũikara thĩ nĩ ũndũ wa igongona, nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩa mheshimiwa, nĩ ũndũ wa igongona. Tafadhali mwĩtĩkĩre gũikara nĩ ũndũ wa igongona. Tũrenda kwambia igongona na gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria, gũtirĩ mũteti ũngĩ ũkwaria. Mũikare thĩ tafadhali, nĩ ndamũhoya mũikare thĩ.
Ya mundu angĩkorwo na thimũ ĩtarĩ yaku mĩrehe kĩgongona-inĩ.
Reke twambie igongona. Tũrũgame twambie igongona tafadhali, tũrũgame twambie igongona.
Watu warudi nyuma.